Safi.
Bwana, kwanza nikupongeze kwa mchezo mzuri.
Shukrani sana.
Mmepambana, mmetengeneza nafasi, lakini kwa ushindi hakuwa upande wenu. Labda unafikiri wapi mlikosea na wapi ambapo mnatakiwa kurekebisha ili muweze kushinda michezo ijayo?
Kwenye kurekebisha tunatakiwa tuongeze kasi pindi ambapo tunapata mpira tunapoenda kushambulia, maanake tumetengeneza nafasi nyingi ambazo ni za wazi na tumeshindwa kuzitumia. Yeah.
Yanga imekuwa inabadilika kadri siku ambavyo zinaenda, na pengine ni kipi ambacho huwa mnapata kwa mwalimu, kitu ambacho kinawafanya sasa hivi mnapambana na mnaonekana ni kuja na timu tishio zaidi kwenye mashindano?
Kwa sababu mara ya kwanza ya timu ilikuwa ni bado, yani kwamba bado watu walikuwa hawajaelewana, japokuwa tumekaa muda mrefu, kwa sababu kuna wengine walikuwa injury, wengine walikuwa naniliu. Sasa hivi tuko pamoja, ndio maana unaona tunazidi kuwa tishio.
Wewe ni mchezaji pekee labda ambaye umepata nafasi kubwa ya kucheza na timu ya wakubwa.
Ndio.
Eneo lako la midfield kuna mtu kama Mkoko, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wana uzoefu mkubwa. Uzoefu ambao unaupata kule unawasaidia vipi sasa wachezaji wenzako kuhakikisha nao wanafanya vizuri ili waweze kupata nafasi ambayo wewe mara nyingi umekuwa ukipata?
Ni kikubwa ni kujituma. Ujue pindi unapojituma kwamba mtu yoyote aliyeko nje anaona uwezo wako. Kwa hiyo utakapojituma unaweza kupata nafasi ya kwenda juu kwa mara nyingine, au unaweza ukapata timu nyingine tofauti na Yanga, ya ndio hivyo.
Na unapocheza kila siku unapocheza mara nyingi unakuwa nyota wa mchezo. Mashabiki wanakuimba sana nje. Ni mchezaji gani ambaye unajifunza kutoka kwake Yanga na mara nyingi amekuwa akikushauri namna ya kukuza kipaji chako?
Kusema ukweli pale Yanga mimi mablaza wote wanacheza kiungo. Wote wananivutia na wote wananifunza vitu vingi kutoka kwao, na mimi najifunza vitu vingi kutoka kwao, kwa sababu wao ndo mablaza ambao wameanza na sisi ndo tunachipukia, tunaenda kupambana nao.
Wana Yanga wana matarajio makubwa na wewe katika wachezaji ambao wanaibukia kwenye timu zao za vijana. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Yanga au kawaahidi nini kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuatia, lakini pia kipaji chako kwa ujumla, kwa sababu wanaona wewe ni tumaini lao la kesho kwenye timu yao kubwa?
Kikubwa nachoahidi tutapambana, Mungu akipenda tutafika wanapotaka mashabiki, kwa sababu Mungu ndo mpangaji. Sisi hatuwezi kupanga. Sisi tunatamani kufika fainali na timu pinzani zinatamani kufika fainali. Tukipambana inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafika fainali.
Kwa upande wako binafsi kuchezea Yanga wakubwa?
Kitu ambacho nilikuwa nakiota na nakiwaza na namshukuru Mungu kimetimia, japokuwa sio sana lakini kimetimia at least. Yeah.
Okay, shukrani.
Shukrani.
Au mna swali? Chibada, umekuwa katika michezo mingi sana, unakuwa unapiga sana mashuti.
Ndio.
Nini siri ya kupiga mashuti na kitu gani cha ziada ambacho unafanya kuhakikisha unakuwa na uwezo wa kupiga mashuti?
Yani kusema ukweli, yani mi na nguvu za asili yani. Ya ndio hivyo nakuta najua jinsi gani mpira kupiga mpaka kufika golini kwa shuti kali.
Mambo fresh.
Bwana, kwanza hongera kwa game, lakini pole kwa ambayo yamekukuta, ni sehemu ya mchezo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa game pia, asante, tumecheza vizuri, tumepata nafasi mbili tatu, lakini Mwenyezi Mungu hajajalia kupata goli. Kwa hiyo tunajipanga na mechi ijayo.
Na mmetengeneza nafasi nyingi, lakini kwa upande wenu hamjapata chochote leo. Unafikiri makosa zaidi yalikuwa sehemu gani?
Ukiangalia nafasi zote zilizotengeneza ni nafasi za goli, lakini kwenye hizi mechi zetu huwa zinakuwa ngumu. Kwa hiyo makosa tuliyokosea mwalimu kaona, tutaenda kufanyia kazi mazoezini ili mechi ijayo na Mwadui tuweze kurekebisha makosa.
Wewe ni mchezaji mzoefu ndani ya kikosi chako, lakini umepata nafasi pia kuitumikia timu ya Simba Sports Club kwa maana ya timu ya wakubwa. Kipi ambacho unaweza kuwashauri vijana wenzako ili nao waweze kufika ambapo hapa umefika, japo si kwa mafanikio sana, lakini wengine wanakutazama kama umefika sehemu nzuri?
Kikubwa kwanza ni Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu na kujua unafanya nini katika kazi yako, iwe kazi ya mpira, kazi yote kwa vijana. Kwa hiyo ni kutambua kazi yako, kupambana zaidi. Ila kikubwa tu ni kwa Mwenyezi Mungu, afu na uforce kile unacho matarajio yako yani.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakuja hapa kwa wingi kuhakikisha wanawasupport mnachukua ubingwa.
Kwanza mashabiki wa Simba wana moyo na pia ni wavumilivu. Kwa hiyo tunashukuru kwa support yao kuja hapa uwanjani. Tunaomba mechi zingine pia waweze kutupa support yao, waweze kuja, wasikate tamaa. Tunaamini tutafanya vizuri zaidi kwenye mechi za mbele yetu.
Saves nne za hatari mzee wangu, labda ni kipi ambacho kimekufanya unazidi kuwa bora kadri siku ambavyo zinaelekea?
Ni mazoezi tu, yote naenda kwa mazoezi. Mazoezi wenyewe anasema kila kitu unachokifanyia mazoezi unajizoesha, unaweza kufanya hata kwenye mechi. Kwa hiyo ni mazoezi tu.
Labda ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye game ya leo, kwa sababu Yanga alikuwa anaonekana wanafika sana golini, lakini kwa saves ambayo umefanya, lakini na hata movement zako zilikuwa zinaonekana kwamba ni golikipa bora. Kipi ambacho ulikuwa una face nacho kikawa kinakupa wakati mgumu sana kwenye mchezo wako?
Zilikuwa zinanipa wakati mgumu ni kuna cross zinapigwa ambazo zinakuwa nusu kwa nusu kati ya keeper na forward. Kwa hiyo ile inakuwa ni vigumu kwa sababu ya sijui nieleze vipi hapa. Manake
Narudi kwenye kiufundi zaidi. Okay, lakini kila golikipa pia au kila mchezaji ana role model wake. Pengine kwa Tanzania unavutiwa na mchezaji gani, lakini pia ndiye anayekufanya unazidi kuwa bora, unajifunza kupitia kwake?
Yeah. Najifunza kila siku nikiwa nakaa na Blaza Beno, Aishi, Ali, na kuwa najifunza vitu vingi nikiwa nafanya nao mazoezi na kuwa na enjoy kuangalia na najifunza kupitia wao kila siku.
Ukiwa kama kijana ambaye ndio unakuwa, labda malengo yako ni yapi hasa katika soka letu la Tanzania, kwa sababu tunahitaji magolikipa wa kiasi wa kiwango cha akina Manula. Wewe binafsi malengo yako ni yapi?
Mimi malengo yangu ni kufika mbali na kila siku namuomba Mungu anijalie, manake Mungu ndo kila kitu. Unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini Mungu hajakujalia kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nakuwa namuomba Mungu kila siku anisaidie, na kuwa sio namuomba Mungu tu, na mazoezi na kuwa nafanya.
Waambie neno la mwisho mashabiki ambao leo wamevutiwa na kiwango chako, lakini wamevutiwa na kiwango ambacho Simba Sports Club wamekionyesha.
Tunawapenda sana na wajitokeze kwa wingi katika mechi zetu, na tunawashukuru kwa sapoti yao hivyo.